Mtazamaji, maabadi leo yalisalia bila waumini kutokana na masharti mapya ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 katika kaunti tano zilizofungwa. Viongozi wa kidini wametoa hisia mseto kuhusu maagizo yao mapya, huku wengine wakitafuta mbinu mbadala kuwafikia waumini wao. Mary Nyambura na taarifa hiyo.
Imekuwa ibada tofauti kwa waumini kutoka kaunti za Machakos, Kiambu, Nairobi, Nakuru na Kajiado hii leo baada ya kanuni mpya kuwekwa siku ya Ijumaa na Rais Uhuru Kenyatta na kubadili ibada kama wakazi walivyoijua. Mjini Nakuru, kanisa hili la Christ the King lilisalia mahame kinyume na Jumapili za hapo awali, huku matawi haya yakiwa ishara tu ya Jumapili ya Mitende. Makanisa ya JCC na New Creation mjini Nakuru nayo yakipeperusha ibada kwa njia ya mtandao, huku wapiga picha na baadhi ya viongozi tu wakiruhusiwa kanisani.
Manake matangazo ilifanywa ghafla. Tumejaribu kufanya kwa mitandao, tumefunga makanisa, washirika wamekuja, tunawaambia nendeni manyumbani, na wengi unakuta hawawezi kufikia online.
Ni hali ambayo pia imeshuhudiwa katika kaunti ya Nairobi ambapo maeneo ya ibada yameathirika pakubwa.
People are suffering spiritually because they are used to come to be nourished. They are used to come and be prayed for.
Viongozi wa kidini kutoka kaunti hizo tano wakitoa hisia mseto kuhusiana na uamuzi wa serikali kuhusu maabadi,
As a church, we should agree with what the government is putting as measures to mitigate the problem.
Tumekataa na tunasema lazima rais ajitokeze na atuambie umefunga ni hadi lini na tufanyeje, maana hatuwezi kaa bila maombi. Na sisi kama wachungaji wa Kajiado hatujafurahia vile serikali imefunga kanisa bila kutuambia.
Right now, preaching to an empty hall is quite a big challenge because you're preaching to people you're not seeing.
huku swala la kufungwa kwa sehemu za ibada likizua mjadala. Katika kaunti 42 zinazoruhusishwa kuendeleza ibada kwa kawaida, waumini wanasherehekea Jumapili ya Mitende katika kaunti za Kirinyaga na Nyandarua chini ya masharti ya kudhibiti msambao wa korona. Viongozi wa dini ya Kiislamu wakihofia kuwa sala wakati wa Ramadhan mwezi ujao na sherehe za Eid zitaathirika. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.